Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bana, naye pia ameweza kuzungumzia ngoma Diamond, lakini yeye amezungumzia kwa sababu ameweza kuona watu wengi wanalalamika kwamba hii ngoma sio nzuri, ngoma haijakaa poa, hii ngoma bana, amezingua mshikaji, kaishiwa utunzi, jamaa sasa hivi sio mbunifu, bora tu apumzike kwa muda, awachie vijana wake, baadaye angalie soko liendaje, baadaye atarudi tena. Lakini kwa sasa hivi kaishiwa ubunifu, hana mashairi ambayo ni mazuri, hana utunzi kama wa zamani. Hebu tusikilize kwanza hicho kipande kidogo cha huu wimbo wa Mondi, alafu je tuone pia Juma Lokole aliandika nini baada ya kuwa amepost hicho kipande na watu akisema kwamba mbona watu wanalalamika sana kuhusiana na hii ngoma ya Diamond Platnumz kwamba ni mbaya.
Wambie chombo, chombo.
Kama unataka kusikiliza hapo, Juma Lokole anasema kwamba nawajuza tu, nawajuza tu. Naona watu wengi mmechalukia sana hii ngoma, mkasahau kuwa hii ni Disemba. Diamond alichokifanya ni kulenga huko maklabu, kwa sababu ni msimu wa kusherekea, msimu wa sikukuu kulingana na mwezi wenyewe. Kaeni alafu msubiri weekend ifike, mje kunipa taarifa za huko club. Jamani, Simba hanaga kazi mbovu. Yaani Mondi anacheza na akili za watu na ameshaujua mziki wa Tanzania unataka nini. Ndio hilo tu. Huyo ni Juma Lokole anakuambia, anawajuza. Anaona watu wengi wamechaluka hii ngoma, mkasahau kuwa hii ni Disemba. Diamond alichokifanya ni kulenga huko maklabu na kwenye masherehe kulingana na mwezi wenyewe. Kaeni alafu msubiri weekend ifike mje kunipa taarifa za huko club. Jamani, Simba yeye anachezaga na akili zetu tu siku zote, hajawahi kufeli kwenye mipango yake. Diamond kafanya hivyo, anajua kabisa analenga nini. Juma Lokole baada ya kusema hivyo akasema kwamba wakupe Pepsi big nalipa kabisa. Umeongea ukweli kabisa Juma Lokole. Wewe kwamba tuache basi sisi na hizo club labda ziko nyumbani kwake Madale, lakini ni kwamba hii ngoma mmezingua, usimsifie bosi wako, ngoma hii kazingua sana. Wasema hii ngoma ni kama unahudhuria makongamano ya miujiza na upako, huwezi kuelewa. Kuna umuhimu wa ngoma iwekwe kwenye mtaala wa elimu, inafaa sana Januari watoto shuleni. Kwamba hii ngoma kama unahudhuria makongamano ya miujiza na upako huwezi kuelewa. Kuna umuhimu hii ngoma iwekwe kwenye mtaala wa elimu, inafaa sana Januari watoto wa shule waweze kujifunza. Watu wana mambo. Sasa kwamba huyu jamaa ubongo ushachoka, ni bora awaache akina Zuchu ndo waimbe, yeye akomae tu na uwekezaji. Lakini kwenye swala la kuimba mshikaji ameshafeli sana, hana tena ubunifu, hana uimbaji. Wanasema kwamba hii ngoma ni dolo, ni sio mnafiki, unafiki hapa hakuna kabisa. Huyu mshikaji kazingua hii ngoma, hakuna kitu kabisa. Wanasema kweli klabu waache kupiga bia tamu, wapige unachezaje? Yaani bia tamu ndo habari ya mjini ya kwake Marioo, lakini sio hii ya Diamond. Diamond kaishiwa, tukubali tu jamani. Wasema watalinga zote kama watapiga zote kama waliwapigia, nataka aise. Watu wana mambo. Wasema kwamba hamna kitu aise, ngoma mbovu. Mimi ni timu Simba kabisa, mimi ni timu Simba. Tuna group kabisa la WCB kutoka kitambo, ila hii nyimbo hamna kitu. Management imezingua kwenye kuachia nyimbo ambayo haieleweki. Alafu huko West Keys alibahatisha tu kutoa Tetema, baada ya hapo hana hiti nyingine tena. Yaani hiti yake ni moja tu. Mondi huwa anafanya vizuri kama akitoa na Liza na Anzaje, I Miss You, African Beauty, Nana na zingine kibao alitoa na Liza na, ila huyu West Quiz hapana, kwa kweli simuelewi kabisa, mimi simuelewi kabisa. Mshikaji huwa anafanya kazi kwa kubahatisha na sio kama ni fundi wa kumtengenezea nyimbo Diamond. Combination yao haijakaa sawa. Wakasema kwamba na baba lao walitoa producer gani? Wanasema kwamba kweli kabisa Squeeze sio producer mzuri kama Liza. Wanasema kwamba wewe huoni Squeeze anafanya magoma Ya vibe. Liza anapiga naye magoma ya mapenzi mapenzi tu siku zote. Wasukuma Jeje Afrobeats Miss You the one ni nzuri sana tena sana. Liza huyo siku hizi hana hata ngoma moja kali jamani. Mshikaji inabidi abadilishe producer, abaki na Liza wa zamani, ila kwa mwendo huu anajitafutia kukosa mashabiki na nawaambieni kama utani. Wasema Juma Lokole, ila sio kila saa mtu anapita kwenye jamani, mbona matukana hivi jamani ya mambo Kumshauri tu kawaida kwamba imeshindikana tu kama ni jamani, Juma Lokole acha kujipendekeza, Juma Lokole si nini, ngoma hii sio nzuri hivyo na vile. Lakini ukweli ni kwamba baada ya siku leo ikikata siku Diamond akaposti challenge, ndio mtajua hamjui, ndio mtajua hamjui. Kaeni kwa kutulia, mambo ni moto. Mimi naambieni hii ngoma mtakuja mshangae na mtaisifia, mtaanza kusema kwamba hii ngoma ni kali hivi kumbe. Sababu Diamond anajua sana promotion, anajua mziki, anajua mziki. Yaani anajua mziki na mbinu zake zote. Wasema haha, media za michongo zinatetea ugali. Wanasema kwamba so tumeacha kulenga kimataifa nao tunalenga club, sio? Zamani mlikuwa mnasema kwamba Diamond anatoa nyimbo za kimataifa, kwa sasa hivi anatoa za kwenye club. Juma Lokole mmeshaishiwa, mkubali hilo, mmeishiwa. Kwamba zamani mlikuwa mnasema kwamba tunatoa nyimbo za kimataifa, sasa hivi mnatoa nyimbo za kwenye club, sio? Maanake eti zipigwe kwenye club. Wasa kwamba walaka umeandika, ila hiyo haibadili maana kama hakuna wimbo hapo. Baba Levo, tunamuona mkono wako, tunauona mkono wako kabisa. Umeandika huu mstari. Huu wimbo umemwandikia Diamond. Unasema alafu nyimbo ina trend hivyo hivyo tu. Unakumbuka nyimbo ya Baba Lao ili trend insta nzima hivyo hivyo kimasiara tu, na hii hapa inaenda kutrend hivyo hivyo. Unasema nyimbo ni mbaya sana, tena ni ya kawaida, lakini tahadhari, aliyeimba ni Mondi, lazima tu itafika mbali zaidi. Yaani Mondi kwa sababu ashatengeneza jina na ni mkubwa, basi tena kufika mbali zaidi ngoma. Wanasema mnakosea sana, mnamkosea sana Harmonize kumshindanisha na huyu jamaa. Harmonize kwenye muziki ni fundi sana, sema bado hajajua kujibrandi. Yaani siku akijua kujibrandi kabisa, hakuna msanii wa kulingana naye hapa Tanzania. Wanasema nyimbo hakuna hapa, jamaa sasa hivi anaimba autofollow tu, bora akauze maembe kuliko kutuaibisha sisi mashabiki zake. Kila siku tunakuwa tunaidiwa nyimbo kali, lakini anakuja kuimba nyimbo za kijinga na upuzi mwingi. Mimi kwa kweli kwa huu wimbo hata mseme nini, ni shabiki wa Mondi lakini sijauelewa kabisa. So ndio maana Mondi amewaacha mbali sana wasanii wengi sana, sababu anatumia akili ya kawaida. Kwa sababu anatumia akili ya kawaida, na unaambiwa akili ya kawaida sio kitu cha kawaida. Watu wana mambo. Wanasema kwamba hamna nyimbo hapo sasa. Alikiba ndo mfalme wa Tanzania, nimeamini kuanzia leo, kwa sababu kila siku anakuja na nyimbo kali na hakuna mbovu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe.